Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunaanza kipindi muhimu cha Kwaresma, na tunaanza kipindi hiki kwa Jumatano hii ya Majivu. Neno la Mungu limetupa msaada wa tafakari. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Yoeli, somo la pili waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 na somo la Injili ya Mathayo. Sasa tuanze somo la kwanza kwa sababu somo mama kwa Jumatano ya Majivu. Tumfahamu kidogo Yoeli ni nani. Yoeli alikuwa ni miongoni mwa wale manabii wadogo 12. Kuna manabii wakubwa ambao kazi zao zilikuwa kubwa, na hata maandiko anaandika naona ni kitabu kikubwa. Lakini Yoeli, Amos na wengine kina Obadia walikuwa ni wadogo wadogo, kwa sababu walikuwa wanaongea jambo dogo moja alafu wanamaliza. Sasa nabii huyu Yoeli si mdogo kihivyo, ametuachia ujumbe mkubwa, ujumbe mkubwa ambao ni wa kudumu. Siku ya leo tungeweza kuanza somo la kwanza kutoka Yeremia au Isaya au Ezekiel, lakini tunachukua kwa nabii mdogo Yoeli. Kwa nini Yoeli? Yoeli aliandika ujumbe huu ambao ni wa kudumu kwa sababu yeye alichota katika matukio ya zamani ya wana wa Israeli, na hayo matukio akayalinganisha na wakati wake. Tukio mojawapo ni hili. Yoeli, hasa ukisoma sura ile ya kwanza, ataongea juu ya nzige. Nzige ni wadudu kama panzi ambao wanapovamia shamba wanalitafuna lote. Sasa Yoeli anachota kutoka kitabu cha Kutoka, simulizi ambalo wana wa Israeli walitoka kule Misri. Pigo la 8 ambalo alipigwa Farao lilikuwa ni lile la kuletewa nzige wengi. Tunaambiwa tunaposoma kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 5, Mungu anamwelekeza Musa na Aroni, mumwambie Farao kutakuwa na giza kubwa sana katika nchi, nzige wengi watakuja, watatafuna mazao. Na mstari wa 12 kitabu cha Kutoka hiyo sura ya 10 tunasikia Musa anaambiwa na Mungu, sasa piga fimbo yako. Na mara anapopiga fimbo wanakuja nzige wengi sana. Farao hakuelewa, moyo wake uliendelea kuwa mgumu. Mapigo haya ya nje hayakumbadilisha mpaka pigo lile la 10. Sasa sura ya kwanza ya Yoeli inataka kutukumbusha pigo la nzige ambalo nalo lilikuja wakati wake baada ya ufalme wa Suleimani kugawanyika sehemu mbili baada ya kufa. Wale wa kaskazini walikuwa na nafuu ya maisha, wale wa kusini maisha yao yalikuwa ni magumu. Sasa walipokuja nzige, watu wakaanza kulalamika, watu wakaanza kusema Mungu ametuacha. Sasa Yoeli anawakumbusha, anasema ninyi mfanye toba, lakini siwe toba ya kuwapeleka makuhani kusali hekaluni, kupeleka watumishi wa Mungu hekaluni. Anzeni kule nyumbani, anzeni kama anavyotuambia katika somo la leo, kusanyeni watoto mpaka wanaonyonya, kusanyeni wazee na vijana, na mtakapokusanyika la kufanya katika toba yenu, rarueni mioyo yenu na si mavazi yenu. Sasa Yoeli aliona watu wanafanya lile la nje, wanaita wachawi, wanapiga matambiko, wanafanya ibada ndefu, lakini walisahau kuingia ndani ya mioyo yao. Na Yoeli anatuambia sasa hawa nzige watukumbushe Mungu anataka kutugusa tuweze kumrudia, kama alivyofanya kwa Farao, na Farao akawa na moyo mgumu. Sasa haya majanga yanataka kuturudisha kwa Mungu.
Kwa hiyo Yoeli anatumia matatizo ya wakati wake kuwakumbusha watu Mungu anataka kusema nini, na Mungu anataka kuonyesha kitu katika shida na mahangaiko tunayoyapata. Kwa hiyo Yoeli anataka kutuambia siku ya leo tunapoanza hii Kwaresma, na sisi tumekuwa na mapigo fulani katika maisha yetu, tumekuwa na nzige wa namna fulani. Huenda tumeugua, wengine tumepata matatizo kazini, wanafamilia na wanandoa mmesumbuana. Sasa msitafute mchawi, msitafute mchawi, nani kaleta hili, bali turudi katika mioyo yetu na turarue mioyo ili tuweze kubadilika, ili tuweze kunyanyuka. Kwa hiyo mwaliko wa Yoeli ni muhimu sana. Sisi na nyumba zetu, kama nyumba ile ya wafanyi, familia ile ya wafanyi, sisi tuamue kurudi kama alivyosema Yoshua walipoingia nchi ya Kanaani, mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? Bwana. Mimi na nyumba yangu. Kwa ni maamuzi ya familia, lakini maamuzi ya mtu mmoja mmoja kuingia sirini kule katika maisha yako, kama sasa tunavyoambiwa na Kristo mwenyewe, usalipo usifanye kama wanafiki ambao wanasimama, wanaongea, wanapiga maneno mengi, lakini wewe usalipo ingia katika chumba chako, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Kwaresma tunayoanza, wapendwa katika Kristo, inatualika katika haya madogo madogo yafuatayo. La kwanza, Kwaresma si kuahirisha ubaya wetu. Tuna siku 40 kuanzia siku ya leo. Mwingine anaweza kusema sasa ngoja nifunge, wewe tutakutana baada ya Kwaresma. Nikifungilia Kwaresma Pasaka, mambo yanarudi tambalare. Wengine wanaweza wakafunga bia, wakafunga kinywaji, wakafunga hiki, lakini baada ya Pasaka, je, tunabaki wale wale? Lengo la Kwaresma si kuahirisha mambo yetu, kuahirisha ubaya wetu, bali ni kugutuka kwa kudumu, kurarua mioyo yetu kwa maisha ya kudumu. Kwa la kwanza, kama una lengo la kuahirisha, Kwaresma yako haina maana. Weka nia thabiti ya kudumu katika njia njema, katika mwenendo mwema, ugeuke kabisa sasa umfuate Mungu. Kwa hiyo tusiwe na roho ya kuahirisha kusema ni siku tu 40. Hapana, tujenge sasa maisha mapya. La pili, katika Kwaresma tunaalikwa kutenda, kufikiri, kupanga, kusali, kutoa sadaka kwa mtindo wa Yesu Kristo mwenyewe. Tusifanye kama mazoea tulivyozoea. Na ndio maana katika Injili tunaambiwa utoapo sadaka kwa mkono wako wa kuume, hata mkono wako wa kushoto usijue. Fanya kwa siri, usipige tarumbeta. Tumwige Kristo mwenyewe ambaye anaponya, analisha watu 5,000, lakini habaki katika kuona kwamba hili linipe mimi utukufu na sifa. Wakati mwingine unaweza ukamwazima mwenzio kijora aende kwenye harusi au kwenye shughuli fulani, unawaambia mtaa mzima, bila ya mimi asingependeza, bila ya mimi asingeweza kuonekana, ni mimi kijora changu kile. Kwa tunaambiwa hata tunapotoa msaada mtu mwingine asisikie. Ule msaada usiwe sababu ya wewe kumdhalilisha mwenzio, kumtangaza mwenzio. Wewe fanya kama Waswahili wanavyosema, tenda wema uende zako, usingoje nini? Shukrani. Lakini Waswahili wanasema wema hauozi. Unapofanya vizuri kwa moyo, kwa imani, Mungu atakuona na Mungu atakusaidia pale ambapo wewe umeishiwa na wewe huna lolote, basi Mungu atakunyanyua. La tatu ni hili: Kwaresma yetu haiwezi kuwa na maana kama inabaki ya kwetu sisi wenyewe. Kwaresma ni ya Kristo na Kwaresma ni ya Mungu mwenyewe. Na kama tuking'amua hilo, ni lazima tuwe na ukaribu na Kristo Aendelee kutufundisha, aendelee kutufundisha kwa neno lake, aendelee kutufundisha kwa maisha yake, lakini aendelee kutulisha, kutuimarisha kwa masakramenti, na hasa sakramenti ya Ekaristi Takatifu na sakramenti ya kitubio, kwamba ni kipindi cha kufungamana na Mungu, ni kipindi cha kuoanisha maisha yetu na Kristo mwenyewe, na hasa Kristo ambaye tutamtafakari anapoingia katika mateso yake, kama atakavyokuwa tunafanya katika Ijumaa, tunasali njia ya msalaba, lakini mwisho wa siku ni kutupeleka Kalvario, na sisi tuyapeleke maisha yetu yapande kule katika siku ya Mungu, kama Yoeli anavyotuambia, siku ya Mungu inakuja, siku kuu ya Mungu. Na hii siku ya Mungu ni kudhalilika kwa Kristo msalabani, lakini kuleta utukufu wa Mungu hapa duniani. Na mwisho ni hili, tuwe watu wa kiasi. Sawa, tunaalikwa katika kufunga, lakini tuwe watu wa kiasi kwa kudumu. Waweza kufunga siku nzima sawa, lakini basi ukiwa umekunywa maji, umekula kitu kidogo, ule moyo wa kiasi uwe ndio wa maisha yetu, kwamba tunafanya kiasi kwa ajili ya Mungu na sio kwa siku 40, lakini katika siku zote za maisha yetu. Na basi Mungu atubariki kila mmoja wetu. Katika ishara ya nje tutakayofanya ni ya majivu, majivu, lakini yasitufanye tuone tumedhalilika, lakini tuone hasa tunanyanyuliwa. Kwa sababu majivu si kwamba kitu kichafu tu, majivu ni kitu chenye faida sana kwa wale tunaokaa na kina mama nyumbani. Majivu unayapeleka katika mgomba, katika bustani, na yanakuwa mbolea. Na sisi haya majivu machafu yawe mbolea ya kiroho, yatufanye tuwe wapya, tuchipue upya na tuwe mimea itakayotegemewa na watu wote wana familia, lakini hasa kanisa letu. Tumsifu Yesu Kristo.